Kumbe mnakuanga mbele namna hiyo, mnakuwa na network. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana fathers wetu, ndugu yangu Mheshimiwa Dave Ochieng, mbunge wa hapa Ugenya, Mheshimiwa Mulanya, mbunge wetu wa hapa pale Nambale, ndugu yangu Gideon Ochanda ambaye tunajuana miaka mingi sana, mbunge wetu wa Bondo, na Wakristo wote, Jothurwa Umor, Nyasaye ber seche duto. Asante sana. Sasa niko hapa Ugenya leo, niambiwa na huyu mheshimiwa kwamba mko na maneno leo, akaniomba mimi kama Mkatoliki nikuje hapa. Najua hawa wote wabunge wakubwa kwa hapa, mimi tu ndio Mkatoliki. Sasa ile kazi nilikuwa na kazi ngumu sana, kama mbunge wetu wa Gema ambaye alikuwa hapa Akuba, kumfundisha mambo ya Pentecost ilikuwa kazi ngumu sana. Lakini nafurahia kuja hapa na kushirikiana na nyinyi. And I feel very honored kwamba nimekuja hapa wakati wa hii siku ya Pentecost. Happy birthday. Happy birthday. Asante sana. Na unajua hii maneno ya kutembeleana ni mzuri sana. Kwanza mimi hapa Siaya, mimi nangojaga tu mtu aniambie ngoe nakimbia hapa Siaya. Wakati tulikuwa chuo kikuu, wakati wa Mzee Moi, mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, tulikuwa na wengine, na Mzee Moi akaamrisha tufukuzwe. Yule mtu ambaye alitugharamia wakili, akatuma wakili marehemu Gerard Otieno Kajwang', ndio mimi nikaweza kumaliza masomo yangu. Akaenda kotini akaweka injunction. Ni baba yetu Mzee Jaramogi Oginga Odinga. So mimi ni product ya Jaramogi na Ochanda najua hivyo. Na kwa hivyo niko na shukurani sana nikiwa hapa Siaya na kuanga nimenyenyekea sana. Sitaki kuongea mengi, nasikia Dave Ochieng amewaambia yote yote, sifikiria hata kuna ya kesho. Amemaliza yote. Lakini niko na maneno kidogo. Najua mimi kabla hata ya hii broad based nilikuwa waziri wa biashara. Nikakuja hapa Alego na tukaanza maneno ya viwanda pale Alego. Na nikaambiwa ya kwamba ukiulizwa kwa mtihani kama KCPE, mtu wa kwanza kuleta viwanda Siaya ni nani? Ate watoto wakiandika Moses Kuria wanapita. Because I was the first one to bring industrialization of any form Siaya County. Ni kuna kiwanda tu pale ya Sengenge iko pale karibu na Siaya Town ukielekea Alego. Hiyo tu ndio factory ambayo iko. Na si kuanza hapa peke yake. Kwa kina Murang'a pale Busia, hiyo kiwanda nilianza iko karibu kufunguliwa. Before the end of this year, watu wasiopungua 10,000 watakuwa wanafanya kazi pale. Na sasa Mheshimiwa MCA, nataka kutuma kwa ndugu yangu. Na unajua mimi ni rafiki wa dhati wa gavana wenu Orengo. Mimi sababu ni kijana wa Siaya, umwambie ananiaibisha sababu nyinyi mmeachwa nyuma kidogo. Mweke mbio kidogo kwa sababu sasa watu watatoka hapa waende mpaka Busia kutafuta kazi pale na seo. Na Homa Bay pale Riwa nikaanza, hata Kisumu walikuwa nyuma, saa hii pale Nyando wako mbele ya Siaya. So Siaya, tafadhali mheshimiwa, mweke bidii kidogo kwa sababu naona mmeachwa. And I'm saying this kwa sababu time Is not a renewable resource. Time is not renewable. Masaa ni kama sukuma wiki. Ikioza imeoza. Ikienda inaenda. Na unajua saa hii ndio utaona tofauti ya maeneo tofauti tofauti tofauti. Wakati huo hakukuwa na broad based. Hata kuna watu wengine walikuwa wanaenda kupeleka maneno huko, oh, lakini mimi nikasema I believe that every part of this country deserves development. Yeah? Kona zote za nchi hii. Niko hapa na kijana mmoja nataka unajua afadhali awache kosa awache. Kuja hapa Maina. Huyu kijana ni MCA na nilisema asiitwe ndio nimuite. Huyu kijana ni MCA wa Bumala. Si Bumala hapa? Si mnajua Bumala hapa? Yeye sio Mluhya. Yeye sio Mjaluo, sio Mteso kwa jamani.
Gutiri na kauru. Gutiri na kauru.
Salimia watu
Thank you. Jo yogo untie. Untie. Donge ung'eya maber. Yo ka donge abiro ga e yawa. Jok makia an iluonga ni Mheshimiwa Maina Kuria. An e Kuria matin ma winjo kolale wacho to Kuria maduong' kae. An iluonga ni Simon Kuria to en iluonge ni Moses Kuria. Donge mano ni kare yawa? Awacho koso ok awacho? Awacho koso ok awacho yawa? An adwa wacho weche moko ariyo kende tadhi bedo piny.
kwa Maina. Sasa za Ugenya nataka kuwauliza swali moja. Huyu mheshimiwa sababu amechaguliwa hapa na watu wa Bumala na anaongea Kijaluo yote. Mimi nimetoka kaunti ya Kiambu. Kuna ward inaitwa Kahawa Sukari. MCA ni Mjaluo. Sasa huyu Maina kazini yake ni mimi ama ni wale watu ambao wako hapa? Si ndio kazini yake? Yule Odhiambo ambaye ni MCA wetu kule Kahawa Sukari, kazini yake ni nyinyi ama ni mimi? Jameni, unajua kuna watu watachomeka huko Jehanamu, utasikia tu sauti ukiwa hapa Ugenya. Because kama mtu hajui historia ya hii nchi na pahali tumetokea, some people have got very short history. Mimi nakwambia nilikuwa kijana wa Jaramogi miaka more than 30 years ago. So niko na historia hii Kenya. Kuna limit of what I can do and what I cannot do kwa sababu niko na historia ya hii Kenya yetu. Watu wengine mimi nawapea mtu macho kwa sababu ile mienendo wako nayo ni dhihirisho ya kwamba hawajui Kenya pahali tumetoka. Anybody who has been part of the history of the journey of this country cannot spread such stupidity kama ukabila. Sasa mimi nikuja hapa niambie Maina, Maina utaguza mlima gani hapa? Got Ramogi. Tuseme Maina aguze mlima. Si hapa ni Got Ramogi ataguza. Ate Got? Got gani? Umesikia Maina? Uende uguze hiyo, acha na ile ingine huko. Mlima yako iko hapa, haiko huko. Tunaelewana jameni? Sasa jana ilikuwa hii kabila na ile kabila. Sasa leo huyu ni kazi, huyu sio kazi. I have decided, mimi mwenyewe nimeamua kwenda polepole kwa sababu huyu mheshimiwa wenu Dave Ochieng, he's a busy man. Anajenga barabara, umesikia amepewa 50 kilometers, amepewa dormitories in 5 colleges. Tuko na soko 5 tunajenga hapa Ugenya. Tuko na affordable housing tunafanya hapa. Ako na jukumu ya kuandikisha watu maneno ya afya upande wa SHA. So Ochieng is a busy man. Na mimi I have no grudge na wale ambao wako idle. Mungu anatubariki in different ways. So wale wako idle, mimi nasema tu waendelee na hiyo. So sasa Ochieng ukianza makelele na wewe uko busy. Hata Mungu atakuuliza, wewe nimekupea barabara, wewe umemaliza kujenga. Lakini unajua watu wengine hawana hiyo bahati, wako very idle. Mimi mara ya mwisho nilikuwa kwa opposition. Now it is 23 years. 23 years. Niko na kijana yangu alizaliwa ile siku Kibaki alikuwa anaapishwa. Sasa hii ako 23 years. Mimi upinzani nilisahau. Hata nikitaka kujua mambo ya upinzani, tukiwa bunge, I was going to Ochanda, ananipatia some training kidogo ya opposition. I just don't know how to be in the opposition. Sijui. Hiyo sijafanikiwa. Lakini mimi ile inanishangaza ni kwamba sisi tulikuwa tunasema nyinyi, juzi nani alikuwa huko Karen, mbunge alikuwa kuwa na sisi leo, mbunge ya Uriri Mark Nyamita, akaanza kutusomea watu wa Mlima Kenya ati tutafanya hesabu ya kuanguka. Akasema oh, lo, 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 lo. Dunia imebadilika. Sasa wale walikuwa hawajifahamu wamejifahamu, wale walikuwa wamejifahamu jana wamekuwa wajinga. Mungu tusaidie. Mimi nataka kuambia mkae katika hiyo barabara, because time is not a renewable resource. Ikienda imeenda. Mimi naona huko kwetu surely hata ukisema one term na tuko half time, utasema one term mpaka kumaliza. I want to say that you can make a difference today. Hata kama mambo ni ngumu ama si ngumu, wewe mwenyewe kwa hiari yako kama Mkristo, kama padri, kama mheshimiwa, you can make a difference today. Ya kesho itakuja kesho. Nani anajua kama Mungu? Kuna mtu anajua kama Mungu kweli? Na ndio sababu mimi mwenyewe hata wakati nilitolewa kwa waziri kwa sababu ya broad based, I was the first one to support broad based. Even wakati sikuwa na kazi. Because kuna serikali na kuna nchi. Some people choose government over country. I choose country over government. A country is more important than a government. Kuwa na nchi ambayo iko safe, ambayo haina vita, is more important than our individual position. Unajua, kwanza niwaletee salamu za rais. Mmepokea salamu za rais? Hebu nionyeshe kwa mkono, mmepokea salamu za rais? Na pia niwaletee salamu za rafiki yangu Raila Amolo Odinga, baba. Mmepokea salamu za baba? Kuna watu wengine mimi naona wanafanya hata sijui ni nini, kwa sababu mimi na baba tunaongeanga sana na tunachora sana, na sisi ni wachoraji kabisa. Na umeona baba ametulia, umeona Moses Kuria ametulia. Be very worried, be very afraid. Ile mchoro tunachora, ile mchoro tutaangusha hii Kenya, kuna watu wataingia mashimo. Baba akiwa peke yake is a dangerous man. Moses Kuria akiwa peke yake is a very dangerous man. Na kama wameshikana. So mambo bado, mambo mos mos. Na msishtuliwe na mtu. Hii siasa ya Kenya tumeifanya miaka mingi na tunaijua, tunachora, tunaijua. Kwa wakati huu kila kitu na Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Wakati huu ni wakati wa kazi. So Mheshimiwa Ochanda, hata usipochukua mali ya serikali upelekee watu wa Bondo, Mheshimiwa Dave Ochieng, usipochukua hiyo 50 kilomita, si ati itakosa pahali ya kwenda, itaenda kwingine. So tumia this. Na mchanuke. Mnataka huyu mheshimiwa aendelee kuwa ndani ya serikali? Nikipata kitu ambayo wengine wamekataa na mrushia. Mnataka nimfungulie milango? Yes.
Na sababu sio sababu ya kura peke yake, mheshimiwa. Huko mbinguni utapata charge sheet. Kuna watu watapata charge sheet ya page 10 sababu ya kupotoza watu wa Mungu. Do not confuse the people of God. Na Biblia inasema yule mtu ambaye anapoteza watu wa Mungu atawekelewa jiwe kwa shingo na atupwe na mrorwe. Sio libaya na mrorwe. Naona mimi maroli itatoka huko, ingine Ukambani, ingine huko kwetu kwa mlima, ingine wapi, itaelekea na mrorwe sababu ya watu kupoteza watu wa Mungu. So people of Ugenya, please remain focused. You are on the right direction. Dave Ochieng hawezi kumpoteza. Baba Raila Amolo Odinga cannot mislead you. He has a plan for you. Na mimi nataka kuambia sisi pengine tulikuwa na bahati hapo mbeleni. You people have also lost some time. So what you are doing now is the best thing so that you can also catch up ile time ambayo imepotea hapo mbele. Mungu, kwani Pentecost ni ya 2025 peke yake? Kwani 2027 hakuna Pentecost? Kwani Roho Mtakatifu hataanguka? Si ataanguka hapa? Si atatuonyesha njia? So enjoy today, my friend. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Sawa sawa. Please msiamue na mtu at 2 years and 2 months and 4 days ambao tumebakisha kabla next election ati muanze makelele. My friend, makelele mtuachie, nyinyi mnyamaze. Na ile mnarushiwa mkule, sababu pia ni haki yenu. Kwa nini hakuna pahali katika Biblia, hakuna pahali katika katiba imesema kwamba Mjaluo ndiye mwenye opposition? Kama kunayo mniletee nisome. Kama ni ya Biblia siwezi fanya kitu. Lakini kama ni ya katiba nitafuta niseme watu wengine wasaidie Wajaluo opposition. Kwani si kazi ni kusaidiana? Si gurudumu ya opposition mmesukuma miaka mingi? Si mpatie wengine? Si udugu ni kufaana? Si ndio? So some people who are volunteering to help you, pongezi. Mpatie. Unajua hii ni ile relay. Kijiji unakimbia hii ya opposition, mimi nafikiria you have done your, msijipende sana, mkatae na opposition forever. Mhurumie wengine ambao hawajui opposition. Wachukue nao waendelee mbele na opposition. Kwani kuna shida? Si nyinyi mmekuwa kwa opposition hiyo miaka yote? Kwani kuna shida gani nyinyi mkiwa kwa serikali? So I want to say again nikimalizia kwamba I believe in one united country. Na mimi nikiambiwa hata unifanye rais ama Kenya ichomeke, nitasema wacha hiyo rais ikae. Because we are living in very trying times. Hapa jirani zetu Waganda, mambo ya kilimo sasa wametupita. Mambo mingi sana tulikuwa tunajigamba ati tuko mbele, majirani wetu because of our politics of backwardness, majirani wetu wanakuja wametupita. And we have a lot of work to do. We have a lot of work to do kuimarisha mambo ya kilimo. Tuko na mambo ya blue economy katika hii area. Tuko na mambo ya barabara, unasikia makontrakta wetu wamerudi barabara. So we are busy people. And all we want to ask everyone, so if you have decided that that is your way of life, tafadhali fanyia makelele mbali, usifanyie makelele wale watu ambao wanataka kufanyia wananchi kazi. Yeah? Because it is your choice. I cannot begrudge you. It's a democratic country. If you believe that you have rat poison for breakfast, that is up to you. No problem. Endelea kukula dawa ya panya, hakuna shida. Yeah? Ama ya mende. But do not make noise and do not try to obstruct those people who believe that they can make a difference today. Kwa hayo machache na mengi, nimefurahi sana kuja hapa Ugenya. Niko na salamu nimepewa pia na PS wetu wa afya, tumekuja naye na ndege. Kijana wa hapa Rarieda anaitwa Uma Uruga. Tuko na PS mwingine pale Bondo kwa Ochanda anaitwa Regina Obama. Tuko na PS pale upande wa Homa Bay Karachuonyo anaitwa Mheshimiwa Raymond Omolo, mko mbele ama hamuko mbele? Mko mbele ama hamuko mbele? Hata sijataja Opiyo Wandayi, the intellectual. Sijataja John Mbadi ambaye anatulipa mshahara. Can you imagine hata mimi nalipwa na John Mbadi? Eh? For the first time tuko na Mjaluo finance minister. Not since independence, since the beginning of us. Eh? Sioni hapo kwani ni wapi kulikuwa kumeandikwa ati Mjaluo hawezi kuwa finance minister? No, it is about time we know that all of us can contribute to this country and we will be judged by history, and we have to be careful about how history will judge us. Mheshimiwa, asante sana. Sasa niko na mchango yangu, si kama toa yangu kwanza ama.